Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo hapa, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumzia mchezo ambao umetamatika jioni hii ndani ya uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar. Mnyama Simba akipata ushindi mwembamba wa goli 1-0 mbele ya Stellenbosch wa South Africa. Sasa ni tarehe 27, nani atatoboa kuingia fainali? Bwana, hongereni kwa matokeo na poleni pia kwa kuto kupata matokeo mengi kwa maana ya magoli mengi.
Asante sana. Na mimi nashukuru kwa kutupongeza kwa sababu unajua huu mpira, unajua mpira siku zote sio maneno. Yaani mpira huwezi kusema nataka kumfunga huyu 5 au 4 au ngapi. Unachotakiwa ni kushinda mechi. Si jambo la kushukuru ni kwamba Simba Sports Club imeshinda mechi kwa sababu hii mechi ilikuwa na test ya away game. Ni mechi ambayo ilikuwa na test ya ugenini. Kwa hiyo Simba imepata matokeo mazuri, inshallah tumeongoza goli moja, tayari tumepiga hatua moja mbele kuelekea finali.
Mnaenda fainali kweli kwa hili goli moja bwana Cholo, shabiki wa Simba?
90% mimi tayari nimetanguliza mguu mmoja. Kwa sababu mimi ya kipindi cha kwanza tayari naongoza 1-0. Maana yake ili aende mpinzani wangu anatakiwa achomoe kwanza goli moja, atafute goli lingine ili aende yeye. Lakini mimi nina uhakika kwa sababu mpaka sasa namuongoza, mimi ndo naongoza. Kwa hiyo nikienda kwake mechi inaanza upya. Maana yake ana kazi kubwa ya kutaka kulisawazisha goli ambalo amefungwa pale Amani Complex. Kwa hiyo akiwa yeye anatafuta goli, anatakiwa pia anafunga vizuri duka lake. Asipofunga vizuri duka lake nyuma, mimi nina uhakika naenda kupata goli pale pale, naenda kumtolea kwake South Africa.
Kwa hiyo nyinyi mnaenda kumtoa Stellenbosch pale pale Afrika Kusini?
Kwa sababu ninao uwezo wa kumfunga, ninao uwezo wa kudraw, yote yanawezekana.
Ah?
Lakini mimi naona kabisa kwamba Simba anachoweza kumfanya Stellenbosch ni kile ambacho aliwahi kukifanya na CX Function mechi ya Benjamin Mkapa pale. Na tukaenda kuimalizia Tunisia. Nakiona kabisa Stellenbosch anaenda kukutana na kitu kama hicho.
Kwa hiyo mnataka mpige nje ndani?
Inawezekana kwa sababu unajua Simba sasa hivi ni Simba ambayo inacheza kikubwa sana. Sio ile Simba ambayo mashabiki wengi wanatamani kuona Simba anashinda magoli 6, anashinda magoli 7. Umeona bwana? Sio Simba hiyo tena. Sasa hivi ni Simba ambayo anachokiangalia ni kwanza ashinde mechi. Haijalishi anashinda kwa idadi gani ya magoli. Tatizo ni kwamba sisi mashabiki tunataka timu yetu ishinde magoli mengi kwa maana tuna hofu na game za away, lakini Simba msimu huu away amepoteza mechi mbili tu katika mechi zote alizocheza. Amecheza mechi ya hatua ya makundi, amecheza mechi 6, mechi 3 amecheza away, amepoteza mechi moja tu. Mtoano away ya kupoteza. Kwa hiyo mpaka sasa hatua ya mtoano away mimi ni draw, nyumbani nikashinda 3-1. Hatua ya makundi nimecheza mechi 3, nimefungwa mechi moja na nimedraw mechi moja away na nikashinda mechi moja away. Robo finali nikapoteza mechi moja. Hii hapa ni nusu finali. Kwa hiyo sina matokeo mabaya sana nikiwa away. Kwa sababu katika mechi ambazo nimecheza away ni hatua ya mtoano moja, makundi 3 ni mechi 4 na robo finali moja. Katika mechi 5 mimi nimefungwa mechi 2 tu away. Umeona? Kwa hiyo hii ni mechi naenda hii ni mechi ya 6 nikiwa away. Kwa hiyo Simba sasa hivi ametuonyesha kitu cha tofauti. Anacheza mpira kikubwa, anachokitaka ni matokeo, kwa maana kwamba anajua kwamba kwenye hizi hatua hakuna tena haja ya magoli mengi, kwa sababu hatuangalii si unamfunga ngapi mpinzani wako. Anachotakiwa ni kwamba unaendaje hatua inayofuata.
Kwa hiyo kwa mazingira haya Simba inavuka kwenda fainali.
Alhamdulillah, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa tunashukuru alhamdulillah tumeshinda leo. Kwa hiyo kwa matokeo haya ambayo tumeyapata leo ni chachu kutupelekea mchezo wetu ujao, na mimi naenda kushinda South Africa, tunaenda hatua ya finali.
Watu wanasema ndio shughuli yenu imeishia hapa.
Sasa na mashabiki, unajua shabiki wa Simba sasa hizi anafurahi, wengine wana hofu, lakini ukituambia sisi shughuli yetu imeishia hapa kwa maana kwamba naenda kutolewa, hayo ni maono yake yeye. Lakini kwa jinsi Simba inavyocheza sasa hivi katika game zote za away, vile anavyoweza kudominate mchezo akiwa away na anavyoweza kutengeneza nafasi akiwa away, namuona kabisa Stellenbosch aende kunizuia.
Ah?
Mimi naenda finali inshallah.
Unamtandika
Sio kumfunga, nitamfunga sana.
kabisa ni.
Namfunga vizuri tu Stellenbosch.
Bwana, matokeo ya mchezo huu hii leo, Simba imefeli wapi kupata matokeo mengi? Tumeona nafasi ambayo imepata Jean Charles Ahoua, mfungaji wa goli la kwanza, akishindwa kumaliza mchezo dakika za jioni kabisa, kampiga chenga mpaka golikipa, kudumbukiza mpira kwenye nyavu, imekuwa shughuli.
Zile ni moment kwenye mpira huwa zinatokea. Ni moment ambazo zinatokea kwa sababu unajua leo Jean Charles Ahoua tayari alishafunga goli. Kwa maana tayari mentality alikuwa anawaza kwamba leo mimi nimeibeba timu yangu Simba Sports Club. Kwa hiyo alipopata ile nafasi tayari ameshampiga chenga mpaka golikipa. Akili yake akawa anawaza kabisa kwamba naenda kuwa top player katika huu mchezo. Akaona kabisa ana score. Tayari yani pale akili yake inasema huu mpira uko wavuni, lakini miguu ikamsaliti, mpira ukaenda nje. Na ile huwa inatokea kwenye dakika, yani kwenye mechi kama hizi kwamba kuna muda mchezaji akiwa anatamani kufanya kitu kikubwa, lakini miguu inamsaliti ama hilo tukio linamsaliti.
Ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo mimi kwa Jean Charles Ahoua siwezi kumlaumu, ni sehemu ya mchezo, lakini siku nyingine inapotokea nafasi kama ile, kama kuna mtu ana nafasi zaidi, ni bora kumwacha yeye ascore, kwa sababu tutahitaji matokeo. Kuna siku tutakuwa tujapata hilo goli. Kama tulikuwa hatuna goli hata moja, maana yake kupata nafasi kama ile, ni vizuri kumwachia mwenzako ili akiscore anakuwa ameisaidia timu kwa ujumla.
Kwa hiyo alaumiwe kwa kile ambacho amekifanya.
Hapana, hapana. Unajua ukisema alaumiwe mtu alokosa goli, hapana, kwa sababu tunamlaumu amekosa goli. Mbona alipata goli, tena alipata goli gumu kabisa. Alipiga faula mbali kabisa, mita zaidi ya 20 mpaka 22. Alipiga faula ambayo ilienda moja kwa moja goli, ndio goli ambalo limetupa matokeo mpaka sasa. Kwa hiyo tuseme tu leo lile alikuwa nafasi yake, haikuwa bahati yake, lakini amefanya vizuri, amecheza vizuri mpira leo. Jean Charles alikuwa vizuri sana. Haina haja ya kumlaumu.
Bwana, kwa kiwango cha Elie Mpanzu tegemea makubwa tarehe 27.
Sio tarehe 27. Unajua Elie Mpanzu tayari ameshatuonyesha kila kitu kwenye mpira. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye anaweza kukupa kitu sehemu yoyote. Ni mchezaji ambaye anacheza kiwanja chochote. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye hana hofu, anaamini anachokifanya. Kwa sababu hata leo unaona ametengeneza nafasi zaidi ya 4. Ni sisi tu wenyewe tumeshindwa kuconnect magoli yale. Kwa hiyo Elie Mpanzu naamini kama alivyofanya Al Masry, ataenda kuwafanya pia na Stellenbosch, kwa sababu nafikiri ni mechi ya maamuzi zaidi kwa Simba Sports Club, na tutategemea uwepo wake, tutategemea ubora wake. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu amke salama siku hiyo. Naamini kabisa Elie Mpanzu, Kibu Dennis Prosper, Leonel Christian Ateba kama ataanza, wataenda kutupa matokeo pale Stellenbosch South Africa.
Bwana, ukiangalia namna ambavyo Simba imecheza leo, kukosa matokeo kwa maana ya magoli mengi. Wameshinda goli zaidi ya moja, wameshinda goli moja tu peke yake, bila angalau mpate magoli matatu au manne kama ambavyo wengi walikuwa wanategemea. Uwanja unaweza kuwa sababu.
Yeah. Unajua kabla nakumbuka interview yangu na wewe ya mwisho nilisema kwamba Simba anaenda Zanzibar ni Tanzania, lakini atacheza kama yuko away. Kwa sababu unajua cha kwanza Amani Complex sio uwanja mpana sana. Ukicheza uwanja ambao umejifinya alafu ukakutana na timu ambao wako compact kwenye kuzuia, yani wazuiaji wazuri, wanapenda kushindana kwenda kwenye kuzuia, ni ngumu sana kwenda kupata nafasi, kwa sababu ilikuwa tukipata mpira labda tunataka kujaribu kufanya counter. Ukipata counter manake mipira ikipita pembeni, wale wakirudi ndani, yani eneo tu la kati pale wakiwa watu 6 au watu 5, tayari ile eneo lote limeshajiziba. Kwa hiyo tunategemea watu watumie mbinu kubwa, ni skills zile. Wakishatumia skills ya hali ya juu kufungua ule ukuta. Alifanya hivyo Kibu Denis kipindi cha kwanza ulikuwa unaona, alifanya hivyo Elie Mpanzu. Tulijaribu kuwafungua na ilipatikana nafasi, lakini ni kwa nafasi chache sana kwa sababu eneo lilikuwa dogo. Ni tofauti na Benjamin William Mkapa. Alafu kingine kuna ile, unajua kuna yale mazoea tu ya kucheza uwanja wako ambao unaamini huo huo unakupa matokeo. Hiyo hali pia Simba imepelekea kuwa underrate kidogo leo. Tulikuwa chini. Pia crowd ilikuwa ndogo, mashabiki unaona kabisa sio wale mashabiki ambao wanakuwa Benjamin Mkapa mpaka mpinzani anachanganyikiwa. Kwa hiyo eneo la uwanja lilikuwa dogo, crowd ya mashabiki, hata ushangiliaji haukuwa yule ambao Simba Sports Club wameuzoea. Kwa hiyo walipopata goli niliona ukomavu wa Simba, baadhi ya wachezaji naona kama waliambiana kwamba huu mchezo sio mchezo wa kulazimisha kwenye kasi ile ile. Tunaweza kushusha, tunashusha kwanza hii pressure ili mradi, sababu tayari tunaongoza. Ni bora kubaki na goli moja kuliko tukaruhusu goli nyumbani.
Bwana, shukrani sana na tuwatakieni kila la heri kuelekea mchezo wa marudiano tarehe 27.
Asante sana, tukutane tarehe 27 pale Moses Mabhida, naenda kufanya maajabu pale Simba, naenda nusu finali inshallah.
Shukrani sana.
Anaenda finali inshallah.